Na mapenzi ya kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani, utatamani ukae pembeni usome mchezo kocha. Kuna mudu utajiona we ni fungu la
Mr. Aje. Mr. Aje. Mr. Aje.
Kwa nyama. Si angesema tu mapema, maana na ile tela nilounga kaikata. Alisemea skoni tupendane mpaka kufa, leo ananona zuzo na kunikatia makopa. Sikujua na bipu nikamjazia vocha, nikajitia wivu.
Safi. Kulikoni tena mbona guest?
Yaani amelewa sana. Mpaka nikafikiria nitafanyaje.
Kwa nini usingenipeleka nyumbani?
Yaani mwenyewe nilikuwa nimelewa sana. Sasa tungeendaje sasa?
Kwa nini ushindwa kuchukua usafiri ukanipeleka nyumbani kwangu?
Kwani kuna shida? Au kuna kitu kibaya kimekutokea?
Sio vizuri kulala guest, mimi sipendi.
Kwani nimekuuzi? Basi nisamehe tu kwa leo. Ni kwa ajili ya usalama wako. Ndio maana nikaona bora tulale hapa tu. Kwani wewe si mpenzi wangu? Kwani shida nini?
Sawa. Naye yuko wapi?
Naye mpenzi wake alikuja akaondoka naye.
Kweli?
Kabisa.
Sawa.
Kwani sasa hivi saa ngapi?
Ngoja niangalie simu.
Unacheka wakwakiliwa usilie, tafuta fedha. Mapenzi ya kweli ni mkeka, sio kubebisha. Na kununa nuna ni sunu, najichokesha. Una sura mbaya mwanangu, tafuta pesa. Hadithi
Sasa hivi saa 2.
Saa 2 asubuhi? Sasa muda ushaenda bana. Hem tuondoke, hem tuondoke.
Okay.
Unayempenda naye kawa mdangaji, tena kiroho safi, maskini amwogope nani? Uliza namba yako kwa simu amesevu nani?
Kuna muda natamani bora ningeanza moja.
Mama.
Abe mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Nani vile nakufananisha mwanangu? Nani vile nikumbusha hebu. Siku imepita mwanangu. Yaani kuna mtu nakufananisha lakini hapana. Muda umepita mwingi, nikumbushe mwanangu.
Aneti.
Aneti? Ah, wow mwanangu, Aneti tumeshakuwa hivi. Jamani, siku zimeenda mwanangu, ni nzuri.
Zapa. Wazima kabisa.
Wazima, karibu sana mwanangu.
Asante.
Sasa huko utokapo?
Ni nzuri.
Sawa sawa. Mwanangu, kaa hapa bwana na wewe.
Mama, na nimesha.
Kaa hapo bwana. Jamani.
Zapa.
Za safari Umetunyima nini huko vyuoni?
nzuri.
Heka heka za safari nini?
Nzuri kabisa.
Umefika salama.
Eh.
Sawa sawa.
Nilipita huko nyumbani nikakuta kaka hayupo, pamefungwa, nikaamua nije huko kwa bado napakumbuka.
Oh, sawa sawa. Kaka yako ndugu yangu ameenda na rafiki yake huko kazini.
Ah.
Si unajua tena habari za mihangaiko na nini? Kwa hiyo wameenda kuhangaika hangaika kutafuta chochote huko gereji.
Yeah.
Lakini kwa kuwa hapa ni nyumbani, nadhani hamna shida hapa, tutakaa tutapiga stori nini. Watakuja watakukuta, mambo mengine baadaye yataendelea.
Oh, sawa.
Nipe mapya.
Ah, ndugu yangu tulikuwa nilikuwa nimemisi tu, yani nimepamisi huku.
Karibu sana, umepakuta.
Ah, asante.
Na hapa ni nyumbani, kwa hiyo inabidi upakubali jinsi palivyo.
Sawa.
Sema tu kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya umekuta nimemaliza kufanyaje kula. Ila kwa kuwa wewe ni mtoto wa kike, usiogope, unaweza ukaingia humo ndani ukaandaa chochote kitu, ukawa unachangamsha utumbo. Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya mwanangu. Haya.
Sura mbaya mwanangu, tafuta pesa. Hadithi za uongo mwisho natachoka, hata kiwa nakula.
Oh, Naya, karibu.
Asante, uko sawa?
Mimi niko sawa. Unatumia kinywaji gani?
Mimi wanahitaji Grand Master.
Chao nitampatie.
Uko utokako uko fresh kabisa.
Yaani niko sawa.
Ah, sio medamshi.
Asante.
Pendeza sana.
Asante.
Unajua Naya, wewe ni msichana mzuri sana.
Kweli?
Sana sana. Ndio maana mimi naona kabisa sasa hivi mademu wa kibongo niachane nao kwanza. Bora nikae na wewe mtoto wa Kikenya.
Kweli?
Ili ni enjoy. Nasikia Mombasa ni hatari. Sasa nataka nikajionee mwenyewe.
Kweli?
Unajua wakati mnakuja na rafiki yako mpenzi wangu Diana, si ndio? Mpaka nikakupa simu kuweka namba yako. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Fikiria uko na mpenzi wako. Anakuja leo unamtamani hapa au unampenda kama mimi nakupenda. Kwa kweli unaniweza sana.
Mwanangu huyo.
Eh, baba.
Mbona mapema leo?
Sasa leo niko kazini. Kamenuna hamna issue kabisa.
Pamepoa.
Eh, shikamoo.
Marhaba kwema.
Kwema.
Pole sana.
Asante.
Mama yako nimekaa hapa nasubiri kijana umeenda kupambana nipate chochote afu nakuja unalia. Haya maisha leo yatatunyosha.
Kawaida mama.
Hey, nisingekuwa na akiba humo ndani. Leo mbona tungelala njaa.
Yaani hapa na njaa ilikuwa imenikaba. Ikanibidi mimi nirudi tu nyumbani.
Wewe usijali mama yako nipo hapa, lakini hapa kuna surprise moja ambayo hukutegemea kuipata.
Ehe, surprise gani?
Ngoja niachie uone. Aneti mwanangu. Njoo.
Aneti huyo.
Abeka.
Eh.
Shikamoo kaka.
Baba. Hivi baba.
Safi kweli.
Njoo kae hapo ongea na kaka yako vizuri.
Sawa.
Ah, mama amekuwa huyu.
Amekuwa, umemwona? Mwangalie vizuri alivyokuwa.
Wewe mwenyewe umekuwa.
Kwa hiyo wanangu, mimi ngoja niwaache kidogo kwanza mpige story, maana najua mna story zenu, si unajua tena. Mimi niende humo ndani nikamwandalie kwanza kaka yako chakula.
Asa.
Mbona imekuwa ghafla?
Nimeamua tu niwafanyie surprise. Si niwaambia nakuja Jumatatu, nilikuwa nimekuja leo Jumapili.
Maana kaka yako alikuwa anatafuta nauli.
Kweli, mlikuwa naye na huko?
Maana kaka yako akikuona leo nahisi atafurahi sana.
Na
Si tupo bana.
huko ameenda nyumbani.
Tumeachana wakati tunatoka gereji, tumeachana hapo njiani, yeye akawa ameelekea nyumbani.
Basi twende nikamuone, maana nimemiss kaka yangu.
Basi ngoja nikusindikize kama utojali, sawa?
Sawa, twende. Ngoja tupate begi.
Mama, ngoja nisindikize mgeni wako.
Ah, unamsindikiza?
Eh, mama, acha niende.
Haya, Aneti mwanangu, karibu tena, karibu tena hapa nyumbani, sawa?
Haya, asante. Haya, nitakuwa nakuja kuona.
Ukijisikia kuja kuniona unakaribishwa sana. Mimi mwenyewe nikipata muda nitakuwa nakuja kuona, sawa?
Sawa mama, karibu.
Haya, msalimie kaka yako.
Haya.
Haya.
Yeah. Young Mo again.
Ni kweli hata mimi nilikuwa nakupenda kitambo tu. Kweli sema tu wewe hapo unajua. Wala hapo unaona. Nilikuwa nakupenda kitambo. Uko mwanaume smart.
Umeanza kabisa.
Unafaa kukuwa na wewe.
Hakika wewe mwenyewe uko smart sana.
Asante.
Yaani uko tofauti kabisa na wasichana hawa wa kibongo.
Kweli.
Nadhani hii itakuwa mfano. Wewe utakuwa mfano kwa wasichana wengine kwamba aje amedata kwa Naya. Hata ukiugua na kupiga begani tunaondoka. Sasa yule Diana naweza nikambeba.
Wewe uko na mambo sana wewe yake.
Kawaida kawaida.
Asante. Kwa tunaweza onana lini?
Hapa nitakutumia location. Tukitoka hapa nitapanga mipango yangu ikaa sawa. Nitakutumia location kama unakuja kwangu au tunaenda lodge au unakuja kwako pia. Si safi pia.
Yeah, kuko sawa.
Kuko sawa?
Hakuko na jam. Kila kitu kiko sawa.
Rafiki yako sana kuja pale.
Diana wachana naye. Si kwa kwamba kila time yuko. Kuko sawa, achana naye tu.
Usiseme kuko sawa. Wewe ongea Kiswahili cha Kikenya eti kuko sawa.
Kuko sawa, kuko sawa.
Alafu nije anikute pale.
Kuko sawa.
Itakuwa kimbembe.
No, kuko sawa.
Hakika Naya, wewe ni mwanamke mzuri sana. Wewe ni mwanamke mzuri sana na unafaa kuwa na mimi kabisa. Ila sasa usije ukanisaliti.
Tuende tuende.
Hmm? Asante kwa kunielewa.
Na marahaba, haujambo?
Shikamoo. Jambo za hapa.
Za hapa ni nzuri. Vipi, maana imekuwa ghafla. Nilitaraji unakuja kesho.
Ah, nimeamua nifanyie surprise.
Ah, surprise. Sawa, karibu, maana hapa nilikuwa najiandaa nafunga. Nikatafute chakula maana nimeshinda kule kibaruani. Sijapata chochote.
Asante.
Karibu basi.